Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa niko Sizini, Sizini gani vile?
Sizini Kigongoni.
Sizini Kigongoni kwa Bwana Asa Hamza. Huyu mwenzetu ni Muislamu mwenzetu, ni binadamu mwenzetu. Hali yake mnaiona kama hivi ilivyo, hahitaji mwenzetu tumsaidie. Mguu mnauona hivi unamsumbua, umevimba, umefanya na kijeraha huku na hapo hivi sasa yupo hapo, yupo ndani ya miaka 18, ana matibabu bado hajafanikiwa, na ana watoto wawili huyu bwana. Una watoto wawili au sio bwana? Na mke anaye, na mke wake yupo huyu hapa, mke wake na watoto wake, mmoja yuko madrasa. Wao wamekaa tu, wameshukuru Mungu tu, hawajui wafanye nini, kwa waomba msaada kwa kila litakalomgusa atakayemuona huyu Bwana Asa Hamza, aomba amsaidie alichokuwa nacho mtu, kama ni pesa ya matibabu, ni pesa ya chakula na makazi. Kama unavyoona hapa, joto limemzunguka kwa kweli, joto, nyumba yake ni ndogo na nyumba ya familia hii, kwa hiyo ni ndogo sana kwa kweli, mazingira ni magumu, lakini ndo anaishi, hana jinsi, na ana miaka 18 katika kitanda, na mke wake bado anaye, na mama wenyewe huyu hapa, na kwa kweli hajarudi nyuma. Huyu mama ni mama wa aina yake kwa kweli. Mtu amestahimili na miaka kama hiyo 18 mwalisa mume wake, ni mwanamke shujaa kwa kweli duniani. Kwa hiyo tuwaomba jamani, kama wanawake, msaidieni mwanamke mwenzenu huyu naye ili apate kurelax na mume wake. Msaidieni chochote kile atakachokuwa nacho, na namba zao za simu watakuwa nazo wenyewe hapa. Bwana Asa Hamza, hebu taja namba yako ya kusaidiwa kama unayo, nini hitaji hapo?
Haya, itaje Buraka.
0657.
Sufuri.
657.
Mweleza ngapi?
0657 20 32 26.
Haya. Leo ni siku ya tarehe ngapi ile?
Tarehe 23 mwezi wa 8.
23 mwezi wa 8, siku ya Jumamosi leo tuko hapa. Kwa hiyo kama atakachokuwa nacho mtu wote kumsaidia, namba nafikiria akaitaja mwenyewe bibi, ili muwasaidie na huyu mwenzenu naye mwanamke apate kufurahi kwa kweli. Mwanamke mpeni support jamani. Haya, asanteni sana.